Uchoyo wa fadhila kama sitawakaribisha na kuwashukuru mabalozi mbalimbali wanaoziwakilisha nchi zao hapa Tanzania kwa kuacha majukumu yao mengine ya kiofisi na kuja kushiriki nasi kwenye sherehe hizi za mahafali ya 22 ya Chuo cha Diplomasia. Niwahakikishie mabalozi kwamba uwepo wenu unatupa ari na hamu, sio tu kwa wahitimu wanaotarajiwa kuhudhurishwa na kutunukiwa vyeti vyao leo, bali pia wale wanaoendelea na masomo yao kuingia katika uwanja wa diplomasia katika nafasi mbalimbali za kiutendaji. Asanteni sana kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria tukio hili la kihistoria kwa chuo chetu. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa wawakilishi wa ubalozi wa Msumbiji nchini Tanzania, nchi ambaye ni mmiliki mwenza wa chuo cha diplomasia, kwa kuungana nasi katika siku hii adhimu kwa chuo chetu. Karibu sana katika mahafali haya wawakilishi wa ubalozi wa Msumbiji. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kuishukuru management ya chuo, wafanyakazi na wanachuo kwa jitihada mnazochukua kulinda heshima, historia na madhumuni ya kuanzishwa kwa chuo hiki. Kama baadhi yetu tunavyofahamu, chuo hiki cha diplomasia kilianzishwa kipindi ambacho nchi za Afrika, hususan za kusini mwa Afrika, zilipokuwa zikipigania uhuru wake. Miaka ya 70, chuo hiki kilitumika kuandaa wapigania uhuru wa nchi ya Msumbiji na baadaye kilipanua huduma zake na kutumika kuandaa pia wapigania uhuru wa nchi za Angola, Zimbabwe na Namibia. Baada ya ukombozi wa kisiasa, waliokuwa viongozi wetu, Baba wa Taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa Msumbiji hayati Samora Moises Machel, waliona ni vyema wakaigeuza taasisi hii kuwa kituo cha kuandaa wanadiplomasia watakaozisaidia nchi zetu kutekeleza majukumu ya uhusiano wa kimataifa. Hivyo tarehe 13 Januari mwaka 1978 chuo hiki kilianzishwa rasmi kwa kusainiwa makubaliano yaliyofanywa na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi zetu mbili wa wakati huo, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa wa Tanzania na Mheshimiwa Joaquim Alberto Chissano wa Msumbiji. Kwa miaka yote hiyo, chuo cha diplomasia kimejikita kuandaa wanadiplomasia, wanastrategia na wabobezi wengi wa masuala ya uhusiano wa kimataifa. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, ni jambo la faraja sana kwamba nchi yetu chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwanadiplomasia namba moja, imeendelea kutekeleza yale yaliyopiganiwa na waasisi wa mataifa yetu katika muktadha na mazingira, changamoto na mahitaji ya sasa ya taifa letu ili kuleta ukombozi wa kiuchumi kwa kulinda na kutumia rasilimali zetu na kujenga taifa linalojitegemea. Ili kufikia azma hiyo, kwa makusudi kabisa na kwa lengo la kulinda maslahi ya taifa, sera yetu ya mambo ya nje imejielekeza katika diplomasia ya uchumi. Sera hii inalenga kuhakikisha rasilimali za taifa kama vile madini, gesi, wanyamapori inatumika kwa faida ya Watanzania. Aidha, sera hii inalenga kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mitaji, kutafuta masoko, teknolojia, uwekezaji na kukuza sekta zote za uchumi ikiwemo biashara na kuimarisha uhusiano na mataifa nje na mataifa ya nje na taasisi za kimataifa kwa usawa na haki, bila kusahau kulinda uhuru wa kisiasa, umoja wetu na wa bara la Afrika kwa ujumla. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, tangu kiingia madarakani kwa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na mwanadiplomasia namba 1 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu imechukua hatua kadhaa kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha diplomasia ya uchumi inatumika kuhakikisha nchi yetu inafaidika na rasilimali zake, kujenga taifa linalojitegemea na kujiletea maendeleo na kuimarisha uhusiano na jumuiya ya kimataifa. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 5 ni pamoja na kutunga sheria mbili ambazo zote zina lengo la kuhakikisha umiliki wa mali asili na mali za taifa zinasimamiwa kwa maslahi ya taifa letu.
Na sheria hizo zimetokana na azimio namba 1803 la mwaka 1962 la Baraza la Umoja wa Mataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za kiuchumi na wajibu wa nchi uliopitishwa kwa azimio namba 3281 la mwaka 1974. Aidha, serikali iko kwenye utekelezaji wa Blueprint Regulatory Reforms ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa na viwango rafiki kwa lengo la kuweka mazingira bora yatakayowavutia wawekezaji. Hatua nyingine zilizochukuliwa ni pamoja na kuanzishwa kwa divisheni ya Mahakama Kuu kwa ajili ya kushughulikia makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, kuziba mianya ya kukwepa kulipa kodi na kuimarisha mifumo ya ulipaji kodi. Hatua hii imeongeza ukusanyaji wa kodi kutoka shilingi bilioni 850 kwa mwezi wakati wa serikali hii inaingia madarakani mwaka 2015 hadi kufikia shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi kwa mwaka 2019, na mwezi uliopita tulivunja rekodi ya ukusanyaji wa kodi ambao ulifikia shilingi trilioni 1.9 ya ukusanyaji wa kodi. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, kama nilivyoeleza hapo awali, hatua zilizochukuliwa zinalenga kuweka misingi imara itakayosaidia kutekeleza diplomasia ya uchumi na hivyo kujenga taifa linalojitegemea. Mfano, kuongezeka kwa ukusanyaji wa kodi, mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma kumeiwezesha nchi yetu kutekeleza miradi ya kimkakati kama vile ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambalo likikamilika litazalisha megawati 2115 za umeme, ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway ambayo ujenzi wa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 umefikia 70% na awamu ya pili Morogoro hadi Makutupora kilomita 422 ujenzi umefikia 20%. Kukamilika kwa ujenzi wa miradi hii kutachochea kukua kwa sekta nyingine kama vile usafirishaji na uwekezaji. Ipo miradi mingine mingi ya kimkakati inayolenga kuinua hali ya uchumi na kukuza sekta nyingine ikiwemo sekta ya utalii ambayo ni imetuelekeza kuliboresha shirika letu la ndege kwa kununua ndege mpya 11 na kujenga au kukarabati viwanja vya ndege 11 nchi nzima. Miradi mingine inayolenga kuchochea ujenzi wa Tanzania ya viwanda ni ujenzi na upanuzi wa bandari za Tanga na Dar es Salaam na Mtwara, na pia kuimarisha usafiri katika Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa kwa kujenga na kukarabati meli 5. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, ukuaji wa uchumi nchini na amani havitakuwa endelevu na vya tija iwapo wananchi wa Tanzania hawatakuwa na afya na elimu ya kuwawezesha kushiriki shughuli za maendeleo. Ni kwa kuona ukweli huo, serikali ya awamu ya 5 imejitahidi kuwekeza kwenye elimu bure, yani elimu bila malipo ya ada, na afya ya watu wake. Kwa mfano, kuanzia Disemba 2015 hadi kufikia Machi 2019, serikali imeshajenga na kukarabati vituo vya afya 301, hospitali 9 na dispensary 39 nchi nzima, hivyo kufanya vituo vya afya vilivyojengwa kufikia 696. Kwa upande wa elimu, serikali imekuwa ikitumia kiasi cha shilingi bilioni 23.8 kila mwezi kwa ajili ya elimu ya shule za msingi na sekondari nchini bila malipo. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, si nia yangu kuwachosha kwa kutaja hatua, mikakati na mafanikio yaliyopatikana ambayo kwa ujumla yanalenga kuijenga Tanzania mpya inayojitegemea na iliyo tayari kutimiza ndoto za waasisi wa bara hili ili kujiletea uhuru wa kweli. Itoshe tu kusema miradi ya umeme vijijini, bima za afya na serikali kuhamia Dodoma inaonyesha dhamira ya kweli ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya kufikia ndoto ya Tanzania mpya. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii kukipongeza chuo kwa mchango wake ambao umewezesha serikali ya awamu ya 5 kufikia mafanikio haya niliyoyataja. Ni ukweli usiopingika kwamba chuo hiki kimekuwa kikiwaandaa na kuwafundisha viongozi wa ngazi mbalimbali serikalini na kutoka sekta binafsi ambao wamekuwa wanasimamia na kutekeleza sera ya mambo ya nje. Viongozi hao ni pamoja na mabalozi wanaowakilisha Tanzania nje ya nchi, maafisa mambo ya nje, maafisa kutoka wizara na taasisi nyingine za serikali na watu binafsi. Ninazo taarifa kwamba katika miezi ya karibuni chuo kimeanzisha na kuendesha mafunzo ya muda mfupi ya usio diplomasia ya uchumi kuelekea uchumi wa viwanda na wakati kwa viongozi na watendaji wa halmashauri mbalimbali nchini. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo watendaji wa halmashauri zetu kuzitambua, kuzifuata na kutumia fursa za uwekezaji na masoko zipatikanazo nje ya nchi. Sanjari na hilo, nimefurahia kusikia kwamba chuo chetu kimeanza kutoa mafunzo ya muda mfupi yanayohusu namna bora ya utoaji wa huduma kwa wateja kwa kutumia muktadha wa diplomasia kwa wakuu wa idara na vitengo vya baadhi ya halmashauri, mafunzo ambayo pia yanahusisha uadilifu. Ninaagiza kupitia mahafali haya kwamba chuo kiangalie namna ya kuyapeleka mafunzo haya kwa halmashauri zote ili kupunguza manunguniko kutoka kwa wananchi ili waweze kuzidisha imani yao kwa serikali. Maelezo mengine mengi ameyatoa Katibu Mkuu ambayo yanaonyesha programu mbalimbali ambazo chuo kimeanza kuzitoa. Kwa hiyo ningependa kuona maeneo mapya yanayoleta changamoto na kuweka rehani usalama na ustawi wa dunia yakiingizwa kwenye mitaala ya mafunzo ya chuo. Maeneo hayo ni pamoja na mafunzo ya diplomasia kuhusu usalama mitandao, yani cyber security, na mifumo ya tahadhari, early warning system, kwani Tanzania imezungukwa na nchi zenye migogoro na pia kuongezeka kwa matishio ya ugaidi katika eneo letu na duniani kwa ujumla. Wahenga walisema, ukiona mwenzako ananyolewa wewe tia maji, na kinga ni bora kuliko tiba. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii kusisitiza na kuwa taaluma inayotolewa na chuo isiwe na nadharia pekee. Nadharia isaidie tu kufafanua mambo yanayotokea duniani. Wanachuo na wahitimu waliobobea katika nadharia pekee hawatakuwa na mchango mkubwa katika utekelezaji wa sera yetu ya diplomasia ya uchumi. Nakiagiza chuo kuandaa mpango mkakati wa mafunzo kwa vitendo ili tuangalie ni jinsi gani wizara yangu inaweza kusaidia. Aidha, chuo kipitie mitaala yake mara kwa mara kama inavyopendekezwa ili kisipitwe na wakati. Dunia inabadilika kwa kasi, nasi hatuna budi kwenda kwa kasi hiyo. Nitafurahi sana kusikia kwamba siku moja nikiarifiwa kwamba chuo chetu siku hizi kinatoa mafunzo ya strategia, geopolitiki na demokrasia na haki za binadamu, hasa kwa muktadha wa Kiafrika. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, mwezi Agosti mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichukua rasmi kiti wenyekiti wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Wakati wa mkutano huo wa SADC wa 39 wa SADC, pamoja na masuala mengine, waliazimia kupaza sauti kuitaka jumuiya ya kimataifa kuhimiza kuondolewa kwa vikwazo vya kidhalimu vilivyowekewa Zimbabwe miaka ya 2000 na vinavyoondolewa, na vikwazo hivyo viondolewe bila masharti. Lakini pia walitoa uamuzi lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC. Ninafurahi kusikia kwamba taasisi zetu za elimu kikiwemo chuo hiki vinatekeleza maamuzi ya viongozi wetu kwa kutafuta namna ya kuieleza jumuiya ya kimataifa juu ya uonevu huu dhidi ya Zimbabwe. Kuhusu Kiswahili, ningependa kuona chuo kikiwa mstari wa mbele kutoa mafunzo hayo kwa wanadiplomasia, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na wafanyabiashara waliopo nchini. Nimefarijika kusikia kuwa mmefanya mazungumzo na chuo cha ISRI cha Angola kwa nia ya kufikia makubaliano ya kutoa mafunzo ya lugha ya Kiswahili nchini Angola, ambapo rasimu ya hati ya makubaliano imeandaliwa na inasubiri kusainiwa. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, nimearifiwa kwamba chuo kimekuwa na utaratibu wa kushirikiana na balozi nchi za nje ili kuwafunda watu wetu na kubadilishana uzoefu kuhusu maeneo mbalimbali ya kinadharia, kisera na kiutendaji. Ninazo taarifa kuwa kaimu balozi wa Marekani atakuja kutoa mada kesho kuhusu sera ya mambo ya nje ya Marekani kwa bara la Afrika. Natambua kwamba balozi za Irani, Libya, Urusi, Indonesia na China, kama alivyoeleza katibu mkuu, zimekuwa zikitumia wigo huu wa ushirikiano na kubadilishana uzoefu kutoa mada mbalimbali chuoni hapa. Nichukue fursa hii kuzikaribisha balozi nyingine hapa nchini kutembelea chuo cha diplomasia na kutoa uzoefu wao kwa vijana wetu. Aidha, nitoe rai kwa management ya chuo kutoa mwaliko kwa balozi zote na wawakilishi wa kudumu wa mashirika ya kimataifa hapa nchini kuja na kutoa uzoefu wao, kwani nayo ni sehemu ya diplomasia ya ulimwengu. Kwa wahitimu, napenda kuwapongeza kwa hatua hii mliofikiwa. Kutunikiwa kwenu vyeti mbalimbali leo hii isiwe ndiyo mwisho wenu wa kutafuta elimu.
Endeleeni kuitafuta na kuikumbatia elimu yenye manufaa kwenu binafsi na kwa taifa kwa ujumla. Natambua wengi wenu mnatoka katika familia zenye kipato na maisha ya kawaida kabisa, na hasaha zangu kwenu ni kupitia nukuu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu elimu, ambapo aliwahi kusema, elimu siyo njia ya kuepuka umaskini, bali elimu ni njia ya kupigana nao. Elimu siyo njia ya kuepuka umaskini, bali elimu ni njia ya kupigana nao. Na wasihi, nendeni mkapigana na umaskini kwa kutumia silaha ya elimu mlioipata. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, nafahamu wengi wenu mnaweza kuwa na mawazo kwamba mgeni rasmi ambaye ni waziri mwenye dhamana na mambo mliyoyasomea anaweza kutamka neno kuhusu ajira. Wito wangu kwenu ni kwamba serikali bado inaendelea kuongeza wigo wa ajira katika sekta za umma na binafsi. Ikumbukwe kuwa azma ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda ni sehemu ya mikakati ya kuongeza ajira nchini. Viwanda hivi vitakavyoanzishwa vitahitaji wataalamu wa uhusiano wa kimataifa na diplomasia ya uchumi ili wasaidie katika utafutaji wa masoko na uwekezaji zaidi toka nje, kusimamia mahusiano mazuri na wawekezaji na wageni wa nje. Hali kadhalika, kutokana na uhitaji wa wataalamu wa uhusiano wa kimataifa, diplomasia, itifaki, lugha za kigeni na strategia, ningependa kuwasihi mtumie fursa nyingi zinazojitokeza katika sekta za umma na binafsi, taasisi za kimataifa na balozi zilizopo hapa nchini na nje ya nchi kujinadi na kuonyesha umahiri wenu mliojifunza hapa nchini. Na serikali itakapoamua kuajiri watumishi wapya katika mambo ya uhusiano wa kimataifa, basi naamini ninyi nanyi ni kundi la wale ambao serikali itawatazama kwa sababu mna taaluma hiyo. Lakini kukabiliana na swala la ajira, natoa rai kwa uongozi wa chuo kuangalia uwezekano wa kuanzisha kozi ya ujasiriamali na ioanishwe na mafunzo yatolewayo chuoni. Hali kadhalika kozi hiyo iwe ni ya lazima kwa wanafunzi wetu ili wajifunze kujiajiri kupitia ujasiriamali. Katika ulimwengu huu tuliopo, sekta binafsi ndiyo kubwa zaidi na inayotegemewa kuendesha uchumi na kutengeneza ajira nyingi. Lakini narudia, mara serikali itakapoanza kuajiri na tukipewa ikama, nyinyi mliohitimu katika chuo hiki pia mtakuwa ni kundi la wale watakaofikiriwa kuajiriwa kwa sifa mlizo nazo. Nimearifiwa kwa uongozi wa chuo umeanza mchakato wa kuanzisha umoja wa wanafunzi waliomaliza mafunzo yao katika chuo hiki, yani alumni. Ni vyema alumni hiyo itumike kama mtandao na jukwaa litakalowanufaisha ninyi wenyewe wahitimu katika kutafuta fursa za ajira na kujiajiri. Pia liwe jukwaa litakalochochea maendeleo hapa nchini, hasa katika nyanja za uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Nashauri pia jukwaa hili litumike kukisaidia chuo katika kukabiliana na changamoto zake. Katika muktadha huo huo, natoa rai kwa chuo kufanya tracer studies mara kwa mara ili kiweze kujua jinsi wahitimu wake wanavyotumia maarifa na ujuzi walioupata hapa huko aliko. Ufuatiliaji huu utasaidia kutupa majibu kuhusu kozi zitolewazo chuoni na manufaa yake kwa wahitimu. Na kwa kuanzia, ningependa kuona katika bajeti ijayo jambo hili linafanyika. Ndugu wahitimu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki amezitaja changamoto zinazokabili chuo chetu. Wizara yangu imejipanga vizuri kukisaidia chuo chetu kuzikabili changamoto hizo. Napenda kuhakikishia kuwa tutaendelea kuchukua hatua za makusudi za kuimarisha miundombinu ya chuo kwa kadiri hali itakavyoruhusu. Lengo letu ni kufanya chuo hiki kiwe ni moja ya vyuo vyenye hadhi barani Afrika na hata duniani. Kuna usemi usemao, Roma haikujengwa siku moja, na penye nia pana njia. Nia yetu ni kukijenga chuo hiki kiwe bora zaidi ili kitimize jukumu lake la msingi la kuisaidia wizara na serikali kwa ujumla katika kutekeleza sera ya mambo ya nje Na vile vile kuzisaidia taasisi, mashirika na sekta binafsi na wananchi kuzifikia fursa zipatikanazo nje ya nchi. Kama mnavyofahamu, ujenzi wa jengo jipya ambalo amelieleza katibu mkuu, ukarabati wa vyumba vya mihadhara pamoja na maktaba ya kisasa katika eneo ambalo limezungushiwa mabati. Vyote hivi ni jitihada za serikali kuhakikisha tunaboresha chuo hiki. Kwa hiyo natoa wito kwa chuo kufanya jitihada za kutafuta ardhi maeneo mengine kama nilivyoambiwa, nashukuru kwa taarifa hiyo, kwa lengo la kusogeza huduma karibu na wananchi, lakini pia uhusiano ambao umeuanzisha na Chuo Huria cha Tanzania ili kuhakikisha kwamba elimu hii inapatikana kwa Watanzania wote huko waliko. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upekee naishukuru management na wafanyakazi wa chuo kwa kazi nzuri mnayoifanya. Naelewa mazingira magumu yaliyopo na ugumu uliopo kuyatatua. Na wasihi muendelee kuyaona matatizo kama changamoto ambazo nasi zinatuumiza kichwa, na hivyo tunafanya kila tuwezalo kuzitatua. Mwisho kabisa, napenda kuwapongeza wahitimu wote kwa mafanikio mliyoyapata ya kumaliza na kufuzu mafunzo yenu vizuri. Na nikiangalia kundi hili naona ni kundi la watu ambao wanafanya kazi, na hata najiuliza muda gani wampata muda wa kusoma. Na nilipokuwa nimekaa kwenye kiti nilitaka kuhakikisha ni wao au wengine. Nilipoangalia kitabu cha mahafali nikajua kumbe kweli ni wao. Hii ni dalili nzuri sana kama watu wenye nafasi kubwa kazini wanapata.